Kila mmoja ana namna ya kuonyesha upendo kwa mtu wake wa karibu, mtu anayemjali na anayempenda vile vile. Na kila mtu anaweza kawa na nafasi katika maisha ya mtu yule ambaye anaamini kwake ni muhimu zaidi. Ndivyo ilivyojitokeza kwa mama na mtoto. Hakuna zawadi ambayo inaweza ikawa na raha, furaha na amani kubwa sana kama zawadi inayotoka kwa mama mzazi. Ndicho kilichotokea kwa Paula ambaye amepokea zawadi kutoka kwa mama yake mzazi, tofauti na matarajio yake kabisa. Kwanza picha linaanza, ameshare video fupi kabisa wakianzia kwenye Kajala 1 Range ambayo alipewa zawadi na Harmonize mpaka kuelekea sehemu ambapo iliandaliwa maalum kwa ajili ya mtoto wake. Yes, Paula Kajala amezawadia gari mpya aina ya Crown Toyota hii na mama yake mzazi Kajala. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha hilo. Kwanza mama mzazi ambaye amepost kupitia Insta story yake, lakini Paula mwenyewe ambaye ameposti kupitia Insta story pamoja na ukurasa wake rasmi kwenye posti zake rasmi. Yeye ameandika hivi: I knew 2023 would be beautiful but I didn't know it could be this beautiful. Kuna akina mama halafu kuna mama yangu mimi jamani. I couldn't imagine a life without you. Thank you, thank you, thank you. Akamtagi Kajala Frida, afu akaandika I call her boss mama. Kwa alichokiandika hapa Paula anamaanisha kwamba nilijua mwaka 2023 utakuwa ni mzuri sana kwangu, lakini sikujua kama ungekuwa mzuri kiasi hiki. Kuna kina mama alafu kuna mama yangu mimi jamani. Sijawahi kufikiria maisha bila kuwa wewe, bila uwepo wako. Asante, asante, asante Kajala. Namuita mama bosi, ndo kitu ambacho alikiandika Paula. So hii imeonyesha dhahiri kwamba Kajala ameamua kutoa uvivu na kumzawadia mwanae aina ya Toyota Crown, gari mpya kabisa ambao wao wamesema ni new model. Kwa na sauti zinasikika kwenye video kwamba saizi bajaji na Uber zitakuwa vimeisha kwa Paula. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Maana tunakumbuka kipindi fulani alikuwa anatumia hii Range ambayo mama yake alizawadia na mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake Harmonize, lakini sasa amekuwa na gari yake mwenyewe mjini. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo chini na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.